Zijiangalie kila zinapopata hatamu katika nchi ya Tanzania, imekuwa ni kazi ngumu sana mwenye haki kuishi salama. Kila unayejaribu kuishi kwa haki unakuwa ni adui wa amani, unasakamwa na kutafuta kwa gharama za kila namna. Nachosema zijiangalie tawala za Kiislamu zinapopata hatamu katika nchi ya Tanzania, zijiangalie. Unakuwa ni wakati ambao kuishi kwa haki unakuwa kama nyoka ndani ya nchi.
Be careful.
Sasa hiki walichokifanya kwangu sio mara kwanza. Ukiona Ditopile alipiga yule dereva, hakufanya chochote, hakufanya chochote. Hata yupo anatembea mtaani. Yule baba yule mtoto aliwahi nukuliwa, si baba si ndugu yake yote, aliwahi nukuliwa akasema damu ya mwanangu haitaondoka bure. Aliwahi nukuliwa. Ukiona Ditopile, sio alitoka Kigoma, sio alitoka Tabora, sio alitoka wapi, aende Dar es Salaam, ghafla Morogoro, si tumbo si nini, akaenda hotelini, sio apumzike, akaenda hotelini, kuna kucha asubuhi jeneza,
Oho. Kyala bwajege.
kuna kucha asubuhi jeneza
Kyala bwajege mwe. Hey. Jamani.
Watu kiala wajege
kidogo. Kwenye eneo lile
afanyage hivyo hivyo Mungu.
watu wengi walisema hapa kweli huyu ni mnyonge, hakuwa na la kufanya, hakuwa na la kufanya, lakini walau tuogope kuwaonea watu ambao tunajua hawana la kutufanya.
Eh.
Tuogope kuwaonea tunaojua hawana la kutufanya.
Wengine wana nyuki.
Hiyo ndio inayopelekea wakati mwingine kama tu hujaimarika unakaa chini, unakaa chini, unajaribu kukaa chini kusema hivi, yule dereva aliyepigwa risasi na ukiwaona Ditopile Mzuzuri, ndugu zake wako wapi? Ndugu zake wako wapi?
Wapi tukaombe ushauri?
Tukaomba ushauri. Waliomba Mungu gani? Waliomba Mungu gani? Ndugu zake yule dereva yule aliyeuliwa na ukiwaona Ditopile, ndugu zake wako wapi? Wana account Facebook. Nani anitafutie namba yao ya simu walau niongee nao kwa WhatsApp, ili TCRA wasije wakadukua mazungumzo yetu.
Hata wakiwadukua na wenyewe tena na wenyewe tutawaombea ushauri.
Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaimarika kwa Mungu, hujaimarika tu kuona
Ni kweli baba.
Mungu hata ukinyamaza, lakini wewe ndiye uliye na nguvu kuliko nguvu zote. Hata ukinyamaza, nitatafuta uongozi wako. Yaani kama tu hujaimarika kwa Mungu, wengi kwenye maeneo kama haya ya kuibiwa ghafla, kuibiwa ghafla, ama hii hatari, hii hali niliyo nayo, kwa vyote vile lazima ukaulize ndugu wa dereva aliyeuliwa na ukiwaona Ditopile, unatafuta uingie Makete mara moja, uzame Sumbawanga mara moja, au Kigoma mara moja, au Malawi.
Na watu wanavyohangaika, wa Malawi wanakuja Tanzania, wa Sumbawanga wanakuja Mbeya, wa Mbeya wanaenda Sumbawanga. Bwana Yesu asifiwe. Yote hii unatakiwa ujiulize mara tisa